Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Mpendwa mtazamaji wangu, tunalishukuru jina la Mungu kwa kukutana mara tena. Nilikuwa na pointi moja nitaka tuongee kabla siku ya leo haijapita kwako. Nitajihakikishieje kwamba dhambi niliyoiombea msamaha mbele za Mungu imesamehewa? Nimekwaa, kwa kifupi, nimetenda dhambi alafu nikaenda kumwomba Mungu msamaha kwa njia moja au nyingine ninayoifahamu mimi. Sasa ni mambo yapi yatanihakikishia kwamba nimesamehewa hii dhambi? Nataka tuelewe tu hii maandiko yanatuambieje. Basi na tumeishia hapo kwa leo. Kuna mmoja anasema kwamba inatakiwa unaenda kwa padiri, unaenda kwa mchungaji ukaungame dhambi uliyoifanya. Wapo wengine wanasema kwamba no, ingia chumbani kwako, piga magoti, ongea na Mungu wako aliye hai, atakusikia yeye aonaye kila sehemu. Ndio. Ni upi ukweli wa maandiko? Mambo matatu yatatusaidia ili kufika tunakotaka kwenda. Moja, ninapofanya dhambi, nimekwaa, nimemtukana fulani, nimeiba cha kumi, nimefanya uasherati na mke asiyekuwa kwangu, nimefanya uasherati na mtu nisiyetakiwa, nimefanya dhambi yoyote ile. Jambo la kwanza, ili msamaha wako huo umekizi viwango vya msamaha vya Mungu, basi tuna mambo matatu makuu. Jambo la kwanza, ili msamaha uwe original na useme kwamba hii nimesamehewa, jambo la kwanza ni moyo ujute. Yaani usiende kimbelembele tu kwamba mimi naomba mnisamehe. Moyo kwanza ujute. Na ndio maana utakuta kina Petro walipokuwa anahubiri kwenye Matendo ya Mitume, baada ya kupokea Roho Mtakatifu, wanasema kwamba baada ya kuhubiri sana watu wakachomwa mioyo yao na wakaziungama dhambi zao wakasamehewa. Kwa hiyo neno la Mungu linapotolewa, moyo huwa unafanyaje? Unakereka, unachomwa. Sasa kuna kuchoma aina mbili. Kuna mmoja moyo ulichoma kwa kuwakasirikia wahudumu na kuwatafuta kuwapiga mawe. Wengine walichomwa mioyo kunungunikia walioyafanya. Sasa wakati unatenda dhambi, moyo unasema nimekosea. Fulani nilivyomuima ile kalamu yangu na nilikuwa nayo ndani, lakini nilimwambia haipo, nimekosea. Wakati nafsi inafika maeneo kama hayo, ndo hatua ya kwanza ya kuungama, hatua ya kwanza ya kutubu, hatua ya kwanza ya kujihakiki kwamba nimemalizana na lile tatizo mbele za Mungu. Kwa hiyo kama unasikia moyo unakereka kwa jambo ulilofanya, unanungunika, nimefanya jambo baya, asante. Hatua ya kwanza hiyo. Hatua ya pili ni kuungama. Kuungama maana yake nini? Kulitamka kinywani. Kuna watu wanaweza kunungunikia dhambi aliyoifanya, lakini ikaishia tu hapo, alinungunikia, nilifanya vibaya, basi bana, sitamwona Juma bana, ili tutengeneze, akaishia hapo. Lakini hatua inayofuata ni kwamba twende tuungame. Kuungama maana yake nini? Kwenda kuongea na mtu lile lililokutatiza, nini lilikuingiza kwenye dhambi, ndo kuungama. Kusema, kutamka. Mchungaji, nimekuja hapa nasikitika sana sababu nilimwibia Mungu cha kumi mwezi huu. Na, niombe tu Mungu anihurumie, basi nitailipa mwezi ujao. Ina maana moyo uliuma kwanza, baada ya kuuma baadaye ukaja ukamtafuta mtumishi wa Mungu ukaongea naye. Sio tu mpaka awe mchungaji. Kuna mtu unaweza kuwa unahudumu naye ni mtu anakaa vizuri kiroho, hata kama hatuna kile kipima maji cha roho kwamba Nitamjueje huyu yuko 100 kwa 100? Kuna watu wamoja ndio wanasema fulani anashuhudia vizuri, naweza kwenda kwake nikalitamka hili jambo kwamba nimeiba maembe ya mtu pale njiani sokoni, nilijiongeza fungu moja ya tomate alipokuwa anaangalia chenchi yule mama. Ukatamka hilo ukasamehewa. Kwa hiyo huyu mtu atakuombea msamaha. Na jambo la tatu, kutubu. Watu wana confuse kutubu na kuungama. Tunasema kwamba jambo la kwanza ujutie, jambo la pili uungame. Maandiko yanasema kwamba ungamaneni, Yakobo 5:16 anasema kwamba ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo watakatifu, mmoja mtakatifu akiona amepungukiwa kiroho, amtafute mwingine rafiki yake aliongee lile neno ambalo limemfanya achane na Mungu. Yaani ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Kwa sababu gani usiende chumbani mwenyewe hapa? Kwa nini usiingie chumbani mwenyewe upige magoti ukamwombe Mungu? Anasema hivi, maombi ya kila mwenye dhambi ni chukizo kwake. Kwa hiyo huna nafasi ya kukaribia kiti cha enzi, hawezi kukusikia. Kwa hiyo utakapoanza tu kuomba Baba nisamehe, anasema kwamba unaanza kelele, unaanza chukizo, unazidisha kasi ya kukasirika kwa Mungu. Ndio maana anatakiwa nenda umuone mtu mwingine akutetee mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna nafasi ambayo ikupotea iliyokuwa tangu agano la kale. Kuhani aliyekuwa anaingia chumbani kwenda kuombea watu msamaha. Hii nafasi haikutoweka jumla, na watu wote walifanywa kuwa makuhani, watoto wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kwenda kwa mmoja mkatengeneza vizuri, sababu usiende kufanya kelele mbele za Mungu, umeshakosea. Na asili ya dhambi lazima upate aibu. Ndio maana Yesu alipanda msalabani avuliwe nini? Mavazi, abaki uchi, sababu apate aibu. Kwa hiyo ukifanya dhambi inatakiwa upate aibu. Huwezi kuwa na zako tu chumbani kwako ukaanza tu kutengeneza, hamna. Unakuwa unakwepa aibu kwamba nikienda kutengeneza kwa fulani atajua kwamba kumbe jamaa kafanya usharati. Jamani, nilikuwa namuona mwanakwaya, nimeona anahubiri sana. Sasa ili ufanye hivyo, ngoja niende zangu chumbani. Mungu anasema hamna, kama ulifanya dhambi lazima upate aibu, maana dhambi na mshahara wake. Kwa hiyo nenda kwa mtu utengeneze. Na mwisho tunasema ni kutubu. Maana ya kutubu ni nini? Kuacha. Utakuta jambo hili linapata nguvu sehemu gani? Ngoja tuangalie habari ya kutubu. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. 7:14 anasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni. Ili Mungu asikie kilio chako ni uungame, utubu, uache njia zako. Ukishaacha, anasema atasikia kutoka mbinguni. Kwa hiyo condition, ukasome tu vizuri na uangalie tu masharti pale, ufanye hiki kisha hapa kisha nenda hapa, ndipo nitasikia kutoka mbinguni. Lakini 15 imenipiga msumari mwingine hapa. 15 anasema hivi, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikia nini? Yatasikia nini? Yatasikia maombi ya watu waombao mahali hapa. Kwa hiyo baada ya kutengeneza, Mungu anasema ndipo ataweza sasa kukusikia. Kama hujatengeneza, ndugu yangu, usikiki mbinguni. Usipoacha dhambi uliyotubu jana, leo anasema kwamba hutasamehewa kwa jambo hilo, utabaki na hiyo dhambi hivyo hivyo. Kwa hiyo ni matatu hayo, ukiakizi haya, hakika ya Mungu ni kwamba umesamehewa mbingu. Yaani uwe na amina moyoni mwako kwamba nimesamehewa mbinguni. Mama mmoja, ngoja nikwambie, alikuwa ni profesa mzungu, mtoto wa Kimarekani, aliwafundisha watu theolojia. Sasa jamaa mmoja alitenda dhambi fulani na akaingia chumbani kwake akatengeneza. Baada ya kutengeneza akawa sawa. Sasa jamaa katika kusafiri safiri akafika sehemu akamkuta mtumishi wa Mungu ambaye walikuwa hawajawahi kuonana. Akamwambia, mbona wewe una dhambi, dhambi fulani, dhambi fulani. Alimuita faragha wakaongea. Ule jamaa akasema, ndio nakubali, hivi vyote nilifanya mimi na niliwahi kuvitubu chumbani mwangu. Niliwahi kuvitubu. Akamuuliza, ulitubu namna gani? Niliingia chumbani mwangu. Akasema, hapana, hamna msamaha kama huo kwa Mungu. Itakiwa mtafute mtumishi mmoja wa Mungu utengeneze mambo yako. Akasema, ha, mbona nina profesa mzungu kutoka Marekani, nani Marekani mmoja Alinifundisha kwamba inatakiwa tu niende chumbani kwangu na nikatengeneze, yataisha. Sasa kama imeisha, imekuweje wewe na mimi hatujawahi kukutana? Imekuweje Mungu kayafunua tena kwangu? Na Mungu akisamehe huwa hayafunui. Akasema nakubaliana na wewe. Na akaenda kumwambia profesa wake kwamba naona elimu yako ilikuwa ni ya uongo. Maana ni hakika ya Mungu kwamba akishasamehe dhambi huwa hazionekani tena. Itakuwaje tena mtumishi mwingine ambaye yuko kwa mbali akaziona hizo dhambi nilizoziungama? Kwa hiyo ndugu yangu, usijifariji kuingia chumbani kwako kwamba naenda kuungama, hujaungama. Tafuta mtu wa Mungu, usisikie aibu, umeshafanya dhambi na lazima tu upande na wewe kama Yesu msalabani pale, ubaki uchi, uone aibu ili dhambi itoweke vizuri. Asante sana. Alikuwa ni ndugu yako Mela Mumbwa kupitia TV ya kimataifa Door to Connect. Karibu tena.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.